Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye hai, Mungu mkuu sana, mwenye uwezo wote. Jina lake ni Jehova, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Ra, Jehova Shalom, Jehova Shama, Jehova Senedu, Jehova mkuu mwenye mamlaka yote, Adonai ndio jina lake. Tunamwabudu asubuhi ya leo, tunamtukuza kwa sababu ya wema wake. Tunamwabudu asubuhi ya leo, tunamtukuza kwa sababu ya fadhili zake asubuhi ya leo. Amekuwa nasi tulipokuwa tumelala, ametuamsha, ametupa kibali cha kuwepo tena nyumbani mwake. Hakika ni jambo jema kuwemo nyumbani mwa Bwana, kumtukuza, kumwabudu na kumwishia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi leo, kwa ajili ya kutupeleka kwa ajili ya kufungua ibada asubuhi ya leo, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi ile sura ya 9. Zaburi ile sura ya 9. Zaburi ile sura ya 9. Tutasoma katika jina la Yesu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimba jina lako wewe uliye juu, kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kuangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lako, umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma kuachwa ukiwa milele. Nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Basi Bwana atakaa milele, ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atahukumu ulimwengu kwa haki, atawahukumu watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake alionewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuae jina lako watakutumainia wewe, maana wewe Bwana hukuacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akae Sayuni, yatangazeni kati ya mataifa matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, hakukisahau kilio cha wanyonge. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso nitesayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni. Mataifa wamezama katika shimo walilofanya, kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao. Bwana umejidhihirisha na kutekeleza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu. Kwa maana mhitaji hatasahauliwa daima, matumaini ya wanyonge hatapotea milele. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zake. Bwana uwawekee kitisho mataifa, na wajijue kuwa ni wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo katika tafakari ya Zaburi kuna mambo makubwa manne ambayo tunajifunza, ambayo ni muhimu tukaongea pamoja tukitafakari na Bwana. La kwanza ni kwamba Biblia inatutaka tunapoamua kwenda kanisani au kwenda kumwomba Mungu, jifunze hicho kitu. Jifunze kushukuru kwanza. Unaweza kuwa na matatizo yamekufikia mpaka kwenye koo, yamefika mpaka kwenye shingo, lakini usiyabebe matatizo yako mbele za Bwana kwa sababu ni laana, ni matusi. Kwa maana Mungu anakuona na anajua zaidi kuliko unavyoweza kujua. Kabla mjaomba naliwajua, nalijibu. Kwa unapoenda na matatizo yako ni kwamba kuna sehemu lazima kuna uzuri. Ndio maana mtu mmoja akasema, ukiona moyo wako umekasirika kwa ajili ya jambo fulani mpaka unakosa raha, angalia upande mwingine, utagundua kwamba mema ni mengi, kale unakaona kabaya ni kamoja katika 10. Kwa usipate na ubaya, angalia mema. Yale unaona matatizo ni sehemu ndogo sana ya baraka zote ambazo Mungu amekusudia. Kwa asubuhi leo naomba utambue kwamba unapoingia nyumbani mwa Bwana, ingia kwa shukrani. Baba, asante kwa ajili ya kuweza kupumua. Baba, asante kwa ajili ya uponyaji. Baba, asante kwa ajili ya ulinzi. Hata kuishi mimi leo ni muujiza. Una sababu kubwa ya kumwabudu na kumtukuza Mungu. Jambo la pili, ingieni nyumbani mwako kusifu. Kuna tofauti kati ya kushukuru na kusifu. Tunamshukuru Mungu kwa matendo tunayaona moja baada ya nyingine katika maisha yetu.
Tunamsifu Mungu kwa sababu Mungu amekaa kwenye sifa. Yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu, ana uwezo wote. Lakini pia ukiangalia kwa makini mipango yake, matendo yake, hata kumtoa Kristo, hakika ni mambo ambayo akili za kibinadamu za kawaida huwezi kuelezea. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kusema Yawe, tunakutukuza, tunakusifu, unastahili, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu. Najaribu kutafakari hivi, shetani angekuwa Mungu tungepata shida kubwa sana. Hili jamaa la ovyo sana. Lakini Jehova, anatupenda, anatujali, anatuangalia. Hakika asubuhi ya leo, omba uinue mikono yako juu, mwambie Baba asante kwa matendo yako makuu. Jambo la pili ni kwamba kuna kitu kinaitwa maadui, kuanzia mstari wa 3 ule. Mpendwa, napenda kusisitiza juu ya jambo hili. Mtu anayekwambia hana maadui ni mwongo. Dunia imejaa maadui wengi, na wanadamu walivyo, unapoanza safari wanakushangilia, unapoanza kuonyesha mafanikio ndipo unapoinua vita. Kwa nini sio mimi? Kwani yeye ni nani? Kwa nini nasema hivi? Unakutana na wapinzani kwa sababu kwenye fursa ndipo kwenye vita. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kuna fursa kubwa mahali fulani, lakini pia kwenye lango kuna maadui wengi. Maisha, Mungu anapokukirimu neema na baraka nyingi, maadui wanainuka, wanajiuliza kwa nini unafanikiwa kuliko wao. Unapokuwa nao sawa, hawana tatizo. Unapoanza kuinuka kichwa, wanaanza kuona, wanatamani wakurudishe pale ulipo. Kwa kuwa makini, kuwa wazi kwamba unawezekana unayeongea naye ambaye unamwona kama ni rafiki wa karibu, anaweza kuwa ni adui yako, anaweza kuwa ndio mnafiki mkubwa kwenye mambo yako. Biblia inasema ishini kwa hekima nyakati za uovu. Kuna mambo mengi sana, lakini ukiangalia kwa makini, mtumishi wa Mungu Daudi aliangalia kwa upana wake, lakini hata Bwana Yesu, waliomsulubisha Bwana Yesu msalabani hawakuwa watu ambao hawamjui. Na ukiangalia kwa makini, waliomsingizia mashtaka ya uongo watu ni watu ambao aliwaponya, aliponya watoto wao, aliponya wagonjwa zao, aliponya mashangazi wao, aliponya watu wa mji ule, akawatakia heri, akaondoa magonjwa katikati yao. Kitabu cha Luka kinaonekana sura ya 8, Mathayo sura ya 8 inaonyesha Yesu alipiga mpaka asubuhi mpaka jioni akiwaponya. Wanadamu hawana shukrani, asikudanganye mtu. Kwa hakuna mtu mwenye tabia tofauti na wale. Mtegemee Bwana, mtumaini Bwana, ndiko kwenye tumaini, sio wanadamu. Wanadamu watakudanganya, watakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaungamanika na mstari ambao ameutaja vizuri sana, ule wa 15 na 16. Anasema watu wanachimba shimo lutumbukie, wametega wavu unase. Kwa kuna vita na lazima uwe makini na kumwomba Mungu aweze kuangamiza maadui zako. Ndio maana kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 16, 17 anaeleza juu ya mbinu za vita. Lakini kumbuka, ambaye anapambana nawe sio mwanadamu unayemwona, sio mjomba ushangazi ambaye anakuchukia, ni ile roho inayofanya kazi ndani mwake. Kristo anataka tusiangalie wanadamu na kuanza kuwachukia, tumwangalie ile roho ya shetani ambayo inamuongoza mwanadamu. Kwa hiyo tunapopambana, tunavunja ile roho na kumkemea adui ndani ya maisha yao. Tunakemea mapepo na majini. Tumefunguliwa kuweza kujua kwamba kuna nyuma ya pazia la mambo unayoona, nyuma ya pazia la maadui unaona, kuna jini linawatumia wanadamu kwa ajili ya kutimiliza maarifa kwa ajili ya uangamivu wako. Kwa unatakiwa ukae tayari, lakini sio hivyo tu, maombi ndio silaha kubwa kupita silaha zote katika maisha yako. Anasema mstari wa 9, tambua Bwana ni ngome kwa walionewa. Kimbilie Bwana utaibika. Kumkimbilia Bwana maana yake nini? Rudi kwenye neno la Mungu, tafuta muda wa kuomba, kaa na watumishi wa Mungu au watu ambao wanasali kanisa na kuweza kuabudu pamoja na kumwabudu Mungu. Ndio maana yake. Kwa unapoamua kumtukuza na kumrejea Bwana na kumfanya Bwana ngome yako, Mungu ataondoa maonevu. Anasema naam, mstari wa 9, ni ngome nyakati za shida. Kwa hiyo tambua jambo moja la msingi sana. Huwezi kupanga wakati wa usiku na mchana.
Lakini kila siku unaweza kujipanga wewe kwa ajili ya wakati wa usiku na mchana. Narudia, tambua, huwezi kupanga wakati wa usiku na mchana, lakini waweza kujipanga wewe kwa ajili ya wakati wa usiku na mchana. Na maandiko yanatuambia wazi, Mungu ni kimbilio wakati wa shida. Ili kwa unafanyaje? Endelea kuwa na maisha ya ucha Mungu. Shida itakapokuja, no problem. Raha itakapokuja, no problem. Kote kutakuwa na ushindi. Mungu wa mbinguni akubariki kwa ajili ya tafakari ya Zaburi. Tuombe. Mtakatifu Baba mwenye nguvu na rehema nyingi, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo na namna ambavyo Mungu umetuamsha na kutupa kibali nyumbani mwako kuja kukuabudu. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunashukuru umekuwa wazi kwetu kwa sababu unatupenda. Na saa hii Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Bwana. Tunaomba kibali kwa ajili ya ibada hii ambapo Bwana tumekuja kwa ajili ya kuabudu wewe. Nguvu za Roho Mtakatifu zikatembee, isiyo akili na fahamu zetu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wa kanisa, karibu mwalimu mkuu, ukatufundishe, ukatuhekimishe, tusaidie tujue makusudi na mapenzi yako, na tukaweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo somo ambao limempendeza Bwana tuweze kujifunza pamoja kwa ajili ya maombi linaitwa Baba nipe mimi mlima huu. Baba nipe mimi mlima huu. Na tafakari ambayo inatusaidia kuweza kuelewa maana ya somo hili ni kitabu cha Yoshua ile sura ya 14. Yoshua ile sura ya 14, ambapo tunajifunza juu ya mtu mmoja ambaye Mungu alionyesha kitu cha ajabu sana katika maisha yake. Yoshua ile sura ya 14, nitasoma katika jina la Yesu. Yoshua 14, na nitasoma baadhi ya mistari kwa sababu ya muda, lakini natamani sana tusome pamoja na unielewe, kwa sababu kuna nguvu katika somo hilo. Sikiza kwa makini. Yoshua sura ya 14 nasema, kisha hizi ndizo nchi ambazo wana wa Israeli walizitoa katika nchi ya Kanaani, ambazo Eleazari kuhani na Yoshua mwana wa Nuni na vichwa vya mababa wa kabila za Israeli waliwagawanyia, na kuandama hiyo kula ya urithi vile vile kama Bwana alivyoamuru katika mkono wa Musa kwa ajili ya hizo kabila kenda na hiyo nusu ya kabila. Kwa kuwa Musa alikuwa amekwisha kuwapa urithi hizo kabila mbili na nusu ng'ambo ya pili ya Jordan, lakini hakuwapa Walawi urithi wao kati yao, kwa kuwa wana wa Yusufu walikuwa kabila mbili, Manase na Ephraim, nao hawakuwapa Walawi sehemu katika hiyo nchi, isipokuwa waliwapa miji wapate kukaa pamoja na viunga vyake kwa ajili ya wanyama wao na mifugo na kwa ajili ya riziki zao. Vile vile kama Bwana alivyomwamuru Musa, au wana wa Israeli walifanya hivyo, nao wakaigawanya hiyo nchi. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune, sikiza kwa makini, huyo Mkenizi, akawaambia, wewe wajua neno la Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Mungu aliponituma niende katika Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako kwa watoto wako, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka 45.
Tangu wakati Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli walikuwa wakienenda balani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo na nguvu zangu zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji waliokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke wao nje, kama Bwana alivyonena. Yoshua akambariki, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebron hapo kwanza liitwa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenzie wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Leo asubuhi natamani maombi yayo yachukue ya Kalebu. Kalebu alikuwa na miaka 40. Kalebu alikuwa ni mmoja kati ya watu na Joshua walioenda katika nchi ya Kanani kuipeleleza. Waliporudi, wengine walisema kwamba ile nchi mbaya, ina wadudu, ina majitu ya kutisha, tutakufa. Lakini Caleb na Yoshua mwana wa Yefune, Caleb mwana wa Yefune na Yoshua wakasema Mungu ametupa nchi hii, twende tukaipate. Alikuwa na miaka mingapi? 40. Lakini leo Caleb amefika miaka 85. Natamani usikie maneno anasema. Anasema leo na miaka 85 nina nguvu zile zile nilizonazo nilipokuwa na miaka 40. Hebu fikiria maana yake nini? Mungu anaweza kurejeza ujana wako. Mungu ana uwezo wa kurejesha nguvu katika maisha yako. Kama ikimpendeza Mungu, unapata nguvu mpya za kusonga mbele katika maisha yote na kuweza kufanikiwa zaidi. Lakini kama ambavyo Mungu akiweza akiwa jarusu, naomba nikwambie unachakaa na kuchoka. Miaka 85 sio midogo. Lakini swala la asubuhi ya leo sio hilo. Somo letu leo ni Baba, nipe mimi huu mlima. Mlima ni nini? Mlima kwa tasnia au kwa muktadha ambao tunataka kuongea asubuhi ya leo ni baraka, ni muujiza, ni mpenyo. Unaweza kuwa unataka biashara kubwa, unaweza kuwa unataka gari kubwa, unataka nyumba, unataka chochote, inaitwa mlima. Sasa chukua mlima kwa maana ya kwamba ni tatizo. No, no. Mlima ni kwamba ni sehemu ya urithi. Ndiyo tunachokiangalia katika asubuhi hii. Sijajua nini moyoni mwako unatamani. Kumbuka kitabu cha Mithali sura ya 16 kinatuambia maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la mdomo ndio kwa Bwana. Kwa moyo kuandaa sio kazi ya Mungu, ni kazi yako wewe. Kuna watu katika maisha ya kiokovu ni watu wa hovyo, hawana maono yoyote na maisha yao, hawajui, wapo tu wanasema Mungu mwenyewe anajua. Mpendwa, Biblia sio hiyo, sio Ukristo wala sio maandiko matakatifu. Hakuna kitu kinaitwa Mungu anajua. Biblia inakutaka uweze kuwa na malengo ambayo Mungu anatia ndani ya moyo wako na kisha kumkabidhi Bwana njia zako. Kitu gani unakihitaji? Nini ambacho imekuwa ni maombi yako kwa Bwana aweze kufanya? Kalebu mwana wa Yefune akasema, nataka huu mlima, nataka nchi kuwa urithi wa watoto wangu. Alipotamka hivyo, Yoshua akamwambia chukua. Kwa akampa ile nchi yote. Na ukisoma kwa makini unakuta vitu viwili ambavyo vikubwa sana katika Kalebu. La kwanza, unapotaka urithi mwambie Mungu akupe maisha marefu uweze kumshuhudia matendo yake makuu. Kalebu akiwa na miaka 85 anasema nina nguvu ile ile nilipokuwa na miaka 40. Leo natamani Bwana arejeshe nguvu katika mwili wako, akusaidie kuweza kutimiliza maono na urithi mwema kwa ajili yako na kizazi chako, kama Yesu ataendelea kuturuhusu tuwepo katika uso wa dunia, kama Mungu hajamruhusu Bwana Yesu aweze kuja kulichukua kanisa. Kwa kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kuna tofauti. Hakuna kinachokutisha ukishamwamini Kristo, kwa sababu wale wanaomwamini Kristo hawatakufa, wataishi milele. Leo asubuhi Baba, nahitaji huu mlima. Baba, nahitaji biashara. Baba, nahitaji elimu. Baba, nahitaji hii pesa, naomba unisaidie. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamjalia haja za moyo wake. Mungu akamwelekeza Yoshua aweze kumpa Kalebu kile ambacho alikuwa amekusudia. Tuinuke tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi nyingine leo kwa sababu unanipenda. Katika pendo lako nimeuona mkono wako, nimeona baraka zako, nimeona matendo yako makubwa. Pokea sifa, pokea utukufu na shukrani katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, hakika sitamaliza mwaka huu kwa aibu, kwa huzuni, katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya huzuni, ninakataa roho ya aibu 2023. Baba, ni mwaka wangu wa Rehoboth. Ninaomba niweze kuinuka na kuweza kustawi katika jina la Yesu. Naomba niweze kuinuka na kuweza kustawi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, hakika mwaka huu nitakaa katika kiti cha sifa, nitakaa katika kiti cha sherehe, kwa maana Mungu utanihifadhi, Mungu utanifadhili, Mungu utanipa matakwa ya moyo wangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka yoyote, nguzo yoyote inayozuia, inayochelewesha mipenyo kwenye maisha yangu, ninaamuru nguzo hiyo, mamlaka hiyo kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo, kila nguvu, kila miungu ya kuzimu, kila madhabahu za giza zinazotamka kujisifu kinyume changu, naamuru asubuhi ya leo, nyamaza, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kile ambacho ulimfanyia Kalebu, ambapo Bwana akiwa na miaka 85 ukampa muujiza wa urithi ulio mwema, ninaomba asubuhi ya leo yabadilishe maisha yangu, na Baba ukanisaidie kwa ajili ya mafanikio yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Kila kizuizi cha shetani, kila tabia ya shetani, angamia, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwenye maisha yangu roho ya aibu, roho ya kushindwa, roho ya kukemewa isiwe na nafasi, ishindwe milele, itumbukie kwenye shimo iliyochimba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Yusufu, inuka Bwana, naomba maisha yangu yakapate kung'ara katika utukufu mpya. Mungu uliyemtoa Yusufu gerezani ukaenda kumketisha na wafalme, naomba nitoe gerezani Bwana na ukaniketishe na wakuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo mkono wote wa uovu unaosambaratisha mafanikio ya maisha yangu, nyauka, kauka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka zote ambayo Yesu alizipata pale msalabani akaziachia kwa ajili yangu. Baba, ninaomba baraka hizo, inuka, nitafute katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninachovya kichwa changu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Natangaza amani na ushindi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaingiza miguu yangu na kutumbukiza katika dimbwi la damu ya Yesu wa Nazareti. Ninaomba ushindi na uzima katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka yoyote ya giza ambayo imetumwa kwa ajili ya kufupisha maisha yangu, ninaomba hiyo mamlaka kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kile ambacho kilimfanya baba yangu, kile ambacho kilimfanya mama yangu asiweze kufanikiwa, naomba kishindwe na kisiwe na nafasi kwangu. Ninaomba neema ya kufanikiwa, naomba neema ya kuinuka, naomba neema ya mipenyo, naomba neema ya baraka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kile ambacho kimefanya katika ukoo wangu watu wasiinuke, watu wasifanikiwe, watu wasitoke, watu wasipate mipenyo, Baba, hiyo roho, hiyo mamlaka, hiyo nguvu, na amuru Moto kutoka mbinguni, angamiza vizuizi, angamiza vizuizi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninatamka mimi na kizazi changu tumebarikiwa, tutafanikiwa, tunasonga mbele, tutatangaza wema wako katika nchi walio hai kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba wale wanaokunywa damu na wanaokula nyama ambao wametumwa juu ya maisha yangu wapate kufa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba Mungu wangu, kila matamko ya adui, kila makubaliano ya adui kwa ajili ya kuniangamiza, kamata moto, angamia wewe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba nguvu yoyote ambayo imesimama kati yangu na muujiza wangu, achia njia, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote inayonifanya nipate shida, niangaike na kutopata matunda yoyote, nguvu yoyote inayonifanya nipate shida na nianze kubangaiza huku na kule bila kuwa na mwelekeo, ninaomba Mungu wa mbinguni, roho ya kubangaiza, roho ya kuzunguka roundabout, ng'oka katika maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba katika jina la Yesu, viatu vyovyote vya kudumaa katika maisha yangu, ng'oka, ungua moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, viatu vyovyote vya kuoza ambavyo vimekamata maisha yangu, ungua moto, angamia kwa jina la Yesu. Viatu vyovyote vya dhambi, dhambi ya uongo, dhambi ya ulevi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya tamaa mbaya, dhambi ya kitu chochote, dhambi kinyume cha mapenzi yako, ninaamuru hiyo roho, kamata moto, kufa, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba asubuhi ya leo, wale maroho na mamlaka za giza ambazo zinapoteza fursa kwenye maisha yangu, kufa, angamia kwa jina la Yesu. Hakika ninatamka kama Kalebu, kwa neema ya Mungu mimi nitakuwa ni nyota inayong'ara katika kizazi changu kwa jina la Yesu. Hakika nitamiliki macho ambayo yanaona na masikio ambayo yanasikia katika jina la Yesu. Baba, nisaidie nimiliki macho ambayo yanaona na masikio ambayo yanasikia katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo nikapate kuinuka kwa moto na kung'ara kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Kila ajenda ya shetani kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha hatima yangu, ewe ajenda, ungua moto, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, nguvu yoyote ambayo nataka mi nife au nipotee kabla sijatoa ushuhuda wangu, ninaomba hiyo nguvu ikafe yenyewe katika jina la Yesu. Ewe nguvu ya bahati mbaya, ninakukataa, achia njia kwenye maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ugumu wowote ninaukataa, ninaangamiza nguvu zake kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachosumbua maisha yangu Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachosumbua maisha yangu Baba, katika jina la Yesu, chochote kinachoniletea ndoto za uharibifu, ndoto zozote za shetani, za tabia mbaya, za kupandikiza mambo, ewe ndoto ya kuzimu, futika katika ulimwengu wa roho, futika kwa damu ya Yesu, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo ile sumaku ya laana, ile laana ya familia ipate kuvunjika. Laana vunjika katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo inapaa kwa ajili ya kuharibu mafanikio yangu, ninaamuru nguvu hiyo anguka chini, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba Mungu wangu, aina yoyote ya sauti kutoka kwenye makaburi ambayo inalia kinyume changu, enyi sauti mnaolia kinyume changu, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, Baba inuka, Baba inuka, Nimechoka kubangaiza. Badilisha historia ya maisha yangu, badilisha historia ya familia yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba andika upya historia ya maisha yangu, andika upya historia ya familia yangu, kizazi changu kisipate shida ambazo mimi nimepita, kizazi changu kisipate tabu ambazo mimi nimepita. Baba, wape neema, nipe neema Bwana, kama ulivyofanya kwa Kalebu ambao miaka 45 mambo yalikuwa magumu, lakini alipofika miaka 85 Baba ukamtembelea. Nitembelee kama Kalebu leo, nipe mlima huu Bwana, ikawa ni urithi wangu katika jina la Yesu. Wewe unabaki kuwa Mungu, hujawahi kushindwa. Pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa kimbilio kwa watu wako, msaada tele wakati wa shida. Asante Baba, asante, umesikia dua zangu katika jina la Yesu, amen, amen. Tuende tukaombee kanisa, tuombee baadaye taifa. Sema: Baba, kwa jina la Yesu tunaikabidhi huduma ya Success Chapel katika mikono yako. Tunaomba mkono wako ule ulio na nguvu ukapate kuibariki huduma hii Baba, ukainue ukaifikishe pale ambapo umekusudia Bwana. Tunaomba chochote ambacho kimo kwenye huduma hii ambacho hujakipanda wewe Baba, kikapate kufa katika jina la Yesu, kikapate kung'olewa na kushindwa milele Baba, kwa jina la Yesu tunaomba asubuhi ya leo Baba, chochote ambacho hujapanda kwenye huduma hii kikapate kufa, kikapate kung'olewa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba lile pando ambao umeliweka wewe likasimame kwenye huduma hii, makusudi yako yakapate kusimama. Baba, bariki watumishi, wasaidie waweze kutimiliza kusudi, ili Bwana kile ambacho ulitaka kifanyike kikaweze kufanyika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, inua huduma hii, ikuze Bwana, ikaweze kufikia yale ambayo umekusudia katika jina la Yesu. Baba, tunaiombea taifa la Tanzania. E Bwana, kumbuke rais wetu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, msaidie awe na hekima, ili Baba akatende haki, amani katika nchi kadumu, kanisa likapate kustawi. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema na hekima, maamuzi ambayo yanatoka kwako, mpe neema Baba ya uzima, maarifa na hekima kutoka juu, ili akapate kutimiliza yale ambayo ni makusudi yako katika kizazi chetu, kwa jina la Yesu. Baba, tunaiombea serikali, tunaomba viongozi wote Baba, ukawape hekima, kichwa cha Mungu kikashuke, ili wakaweze kutumikia na kutimiliza kusudi lako. Mungu wa mbinguni, tunaomba maadui wa taifa hili ukapate kuwaumbua, maadui wa taifa hili ukapate kuwaumbua, maadui wa taifa hili ukapate kuwaumbua katika jina la Yesu. Tunaliombea kanisa takatifu, tunaomba mwili wa Kristo Baba ukapate kuliungamanisha, ukalisimamishe, ukapate kuliinua, likawe ni chombo kwa ajili ya kazi yako katika taifa hili. Tunaomba uinue waombaji, watu ambao watautafuta uso wako mchana na usiku, na mkono wako Bwana usiwapungukie katika jina la Yesu. Tunaikabidhi nchi hii, tunaomba injili ya Yesu Kristo ikapate kufika mpaka kwenye kona za nchi na kuleta utukufu kwa ajili ya jina lako Baba. Tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe, hakika unastahili. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Mungu wa mbinguni akubariki.